Sio eh?
Ndio.
Ehe. So nimekutana na ngoma ya Dulla Makabila inaitwa Madii. Nikasema itakapofika at least views, I mean, itakapoingia kwenye trending at least top 10 nitakuja kuizungumza kwa sababu nitaona sasa juhudi zake za kupambania mziki. Dulla Makabila ni miongoni mwa wasanii wabunifu zaidi kwenye mziki wa Singeli nchini Tanzania.
Ah, iko wazi.
Yeah. Naizungumza hiyo wazi japo kuna sintofahamu kidogo ya mimi na yeye, lakini hii haimaanishi kwamba msanii akitoa kitu kizuri basi nitasema kibaya, na watu ndo wajue character ya Dr. Upupu. Tunazungumza reality. So jamaa ana talent kubwa sana ya kutengeneza vitu vya utofauti, mbunifu sana. Fuatilia ngoma zake nyingi ambazo amezifanya. Nilikuwa najaribu kucheki hapa hayo magoma mengi, kwa mfano sijui matuzo, tuzo zinatoka dakika moja, bwana, sijui jambo la heri.
Yeah.
Yani ni mtu ambaye ukisikiliza ngoma zake unapata idea tofauti. Mimi nimpongeze kwenye hilo eneo, na ni mtu ambaye anawaheshimisha sana hawa comedian, waigizaji. Ukifuatilia ngoma zake almost zote Dulla Makabila utakuta anawaweka. So kwenye huu wimbo mpya wa Madii ambaye pia amekuja na idea tofauti kabisa, yani kwa haraka haraka ufikirii kama mtu anaweza kaja na wimbo wa namna hii akamhitaji Madii aje kuzungumza kuhusu issue za kina Mbosso, sijui Baba Levo na vitu vingine. So ni kitu ambacho kimekuja kwa namna ya kipekee, na mle ndani nimekutana comedian wakina Nanga, yuko mle Shafii, yupo sijui yule nani yule, umeelewa?
Shafii. Ana neno lake nini?
Hapo nakwambia
Fanya mambo yako.
fanya yako, umeelewa sijui.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye hilo nimpongeze, anajitahidi kuconnect mziki wa Singeli pamoja na hao comedian, which is mostly imekuwa ikifanyika hivyo hata kwa wasanii wengine wakubwa, lakini kama kuna msanii ambaye anaenda anafanya hivyo moja kwa moja, lazima tumpe maua yake. So Dulla Makabila kwenye engo ya kiubunifu hapo pamoja na kushirikiana na wasanii yuko perfect. Juzi nilikuwa na meneja Kandoro, tulikuwa kwenye msiba wa Sebo pale Mikocheni, akawa ananiambia kuhusu pia strength nyingine ya Dulla Makabila.
Yeah.
Ni mtu ambaye yani ni mtu fulani ambaye anaipambania michongo. Unaona anajiita yeye ni msanii ni kiongozi wa serikali pamoja na wa chama.
Serikali. Yeah. Yeah.
Yani jambo lolote ambalo unaliona la kiserikali lipo linahusisha wasanii, Dulla Makabila atakuwepo kwenye performance.
True.
Sasa hicho pia ni kipawa cha kulobi vitu. Kuna msanii akishatoa mawe yake anajua hii ngoma hit, anasubiria kupigiwa simu. Upaswi kupigiwa simu, nenda kazitafute nafasi. Juzi nimemwona yuko Pemba, sio kule Zanzibar, amerudi sasa hivi. Utaona hapa mbio za Mwenge zikianza, unamuona Dulla amepanda kwenye stage anafanya. Kwa hiyo wasanii wengine waichukue hiyo kwa Dulla Makabila, plus huo ubunifu wake ambao amekuwa akiufanya mara kwa mara. Na mchallenge tu ile nafasi yake ya yeye ndio king of Singeli tunapaswa kuiona kwa vitendo zaidi ya kutoa ngoma. Asipoangalia, D-Voice anakuja na anaweza kakaa kwenye kiti chake. D-Voice anajiita rais, yeye anajiita mfalme. D-Voice hayuko na muda mrefu sana kwenye game, lakini ukiangalia movement zake anazozifanya unaona kabisa anaacha legacy kwenye tasnia ya Singeli. Sasa hivi ana show anafanya za mkoani, anazunguka kwenye mikoa tofauti. Juzi alikuwa Bukoba pale, watu wengi kweli kweli, mapokezi.
Sana.
Kwa hiyo vitu kama hivi tour, unaandaa, unakuwa na timu yako ambayo unazunguka nao, mnakula pamoja. So hiyo akizubaa hapo, nimemwambia, namwambia ukweli kabisa, kuna mtu anaitwa D-Voice anafanya mziki, ni mtu wa fashion, anapendeza kinoma noma, ajiangalie kwenye nafasi yake, au sio bwana? Lakini na bless ngoma hilo hapo kali, madili imetoka, so watu wakalisikilize.
Hapo hapo haja swali tu, tutajibu siku nyingine. Kuna namna promoters ambao wanaandaa show za nje hawaoni kama Dulla Makabila ni moja kati ya biashara yao?
Show za nje kwa maana ya
Simuoni Dulla Makabila. Kama umemtaja, umeuelezea vizuri, ana show zake za kwenye matamasha ya sehemu fulani fulani na anaua, lakini zile za nje inaonekana kama ukitaja hivyo na ukifikiria Singeli inakuja kichwa jina la Sholo Mwamba, Manifongo, Kuna unanielewa no eh? Dulla Makabila kwenye hizo.
Hata kwenye shows ambazo nyingi amekuwa akienda, meneja Kandoro huyo huyo amekuwa akienda mara kadhaa kwenye show za Singeli nje ya mipaka ya Tanzania.
Yeah.
Mara mwisho nadhani alienda Canada kama sikosei. Kwenye listi ya wasanii ambao huwa anazunguka nao, sijawahi kubahatika kumuona Dulla kwenye hiyo list.
Yeah. Dulla for sure. Yeah.
Yeah.
Mara nyingi it's either Manifongo ama
Yeah.
Au wengine ambao majina yao sio makubwa.
Sio makubwa.
majina yao sio makubwa.
Yeah, Kadi leader.
Yani kuna vitu vina, yani kuna kitu
Yeah.
Kama kuna vitu vinaendelea chini ya carpet.
nahisi kama kime chini ya carpet.
Yes.
Nadhani kwa sababu wiki ijayo tutakuwa naye hapa, hilo pia ni swali ambalo anatakiwa kutujibu.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Of course.
Kabisa.
Yeah.
Yeah.
Anyway, kingine bana, shout out kwa Master AY Mashavu, kwa AY, ma legend wamekutana my
Oho, legendary.
Mzee wa
brother.
Yeah, yeah.
commercial.
Ah, noma sana na Darasa CMG.
Aha. Yeah.
Leo nilikuwa nyumbani asubuhi baada ya kuio, of course ngoma ina almost kama siku 4 sasa toka imetoka.
Ndio.
Lakini leo nilikuwa nimepata nafasi ya kutafakari sana. Kujiuliza hivi kwa nini Darasa anatukosea kiasi hiki? Na nikamweka sio Darasa peke yake. Nilimention Darasa na nilikuwa namwaza Darasa pamoja na Nyandu Tozi.
Yeah.
Hawa ni rapper ambao wanakubalika zaidi kwenye rap music na wana uwezo wa kutoa ngoma zika compete na wasanii wa Bongo Flava ambao sisi au nyinyi mnawaaminia.
Yeah. Definitely.
Uongo Codax na Noe?
Kweli, ni kweli.
Kweli, kweli, kweli. True.
Darasa anakaa kimya kwa mwaka mmoja, miaka miwili. Siku akija na comeback yake inakuwa hit song ya dunia.
Definitely.
Mashahidi kwenye muziki, bwana, na ngoma zingine too much.
Yeah.
Magoma mengi yametuaminisha hapa kwamba yeye ni king.
Yeah.
Kwa nini hatoi kazi za mara kwa mara? Sasa namshukuru pia kaka yetu bwana AY kutuletea tena kwenye industry Darasa.
Darasa.
Darasa. Yeah.
Line zake ambazo jamaa ameziweka mle, ukizisikiliza vizuri ni conscious na ni mtu unaona kabisa muziki bado unamdai.
Ah.
Muitai, yeah.
So mimi nimpongeze AY kwa ujio wa kazi yao ya Sindo, inaitwa Sindo
Ndo manake.
Si ndo manake.
Manake. Nikimwangalia AY age yake na vitu anavyovifanya, kuna wakati yani namuona Kanye.
Yani
Noe, kuna tumechili na wana. Ndo akalichapa lile kwanza ndegere.
Zile ndegere kuna hapi hazikwenda kwenda.
Yeah, hazikwenda.
Alivyokuja kuchapa, kuna goma moja linaitwa Usiwaze.
Hazikwenda.
Inaimbwaje ile?
Usiwaze.
Usizuge, usizuge baadaye, ewa, nipe dadae, umefanana na mama.
Ah, usizuge pale pale ndio. Umefanana na mama. Ana moja ile kalipiga kama kijijini, mimi ndo my favorites.
Ile so happy ile.
Naogopa ugonjwa wa moyo huo. Na ugonjwa wa ndo happy hiyo.
Nahisi kama ni happy. Nahisi kama happy. Si ndo wakati ambao ametoka WCB.
Katoka toka toka hapo.
Of course, nadhani ilikuwa ni happy kwenye zile ngoma ambazo alikuwa anajitafuta tafuta baada ya kutoka WCB, nadhani alipiga lile.
Yeah, yeah. Ah.
Alafu kaja akapiga Zungusha weze. Unajua weze mzee.
Yeah, wazee la moto hilo.
Ile weze mzee director ya ile video alichukua video ya nani inaitwaje?
Yeah.
Ya Burna Boy.
Yeah.
Kama sio inaitwaje zile nyimbo, kuna ngoma fulani Burna Boy alikuwa nazo, nimesahau jina. Ila nadhani kama sio Bona.
Ah, hilo ni bona. Nishakuelewa kwa sababu nikivuta picha naiona bona.
Bona. Ukikufuta picha.
Yeah.
So video ilikuwa ni kama tuna shoot alafu tunapoishia na tunapokuja kuanzia, yani director anaenda paka moja kwa moja kwenye picture ya mtu nini na vitu kama.
Yeah. Yes.
So ukiangalia Weather ilikuwa ina hiyo picture ya video ya Ali.
Yeah, shotizwe. Yeah.
Rich Mavoko haonekani mjini.
Rich Mavoko haonekani mjini.
Of course mara ya mwisho tumemsikia na kibao chake cha Mwakitalema ambao alikuwa ameshirikiana na mtu mzima Chino Kid.
Mwakitaremwa. Kuna wakatoa nyingine ile na Chino pia nikaona
Of course then baadaye nimeona ametoa ngoma yake na Kusa inaitwa One Love, baadaye akaachia ngoma yake mwenyewe inaitwa Siwezi, lakini tofauti na ambavyo alikuja mara ya kwanza baada ya Chino Kid kufanya mambo.
nakusa. Kuna jipya kweli. Kuna jipya limetoka, nimeona director Bill Lenzi. Nyimbo nzuri lakini sizioni huko. Unajua, leo nataka niongee kitu kimoja shikaji zangu. Kabla tujafika hapo kwa Dr. Upupu hapo wakati anajipanga, nataka niongee kitu sekunde chache sana. Kuna dhana moja huaga ipo na imemezeshwa kwa watu wengi sana kwamba watu kuna namna ile ukifanya kazi na Bwana Simba wewe ni kama opportunity ya kupotea ni kubwa sana. Watu wanatoga na mifano sana. Unamwona Mavoko? Unamwona fulani fulani? Yuko wapi? Unamwona Jinako? Ukiwa na akili fupi, ukiwa unawaza mambo kwa uchache, kuna muda mwingine unaweza kusema mbona kama ina make sense.
Yeah. But it makes sense.
Yeah, ukiwa unawaza kwa uchache, ukiwa unawaza kwa IQ ndogo.
Okay.
Lakini point ni kwamba washikaji zangu, research inaonyesha ya kwamba si kwamba yule mtu anakufanya kitu kibaya.
Ni kushindwa kumaintain kitu kinaitwa momentum. Momentum. Sababu ya wasanii baada ya kufanya kazi na Diamond kupotea ni kushindwa kumaintain momentum. Ikumbukwe ya kwamba yule msanii kabla hujafanya naye collaboration lazima ujipange kitu gani kinafuata mbele yangu. Wewe kama ulikuwa ni mtu wa kutoa ngoma 2 kwa mwaka, ngoma 3 kwa mwaka, afu unasikilizia, inabidi ubadilishe huo mtindo kwa sababu unakuwa umecatch attention kubwa sana.
Kweli.
Remind you, ni namba 1. Ile attention ambayo watu wanakuwa wamekupa, hata kama ndio ulikuwa ni utaratibu wako. Mfano, nakupa mfano, mtu kama Jinako. Jinako kwa nini watu wanamuongelea hivi? Na ukirudi nyuma ni utaratibu wake wa kawaida, anaachia ngoma, anapoa miezi kadhaa. Au bwana Jay Melody si mtu wa back to back kabisa, lakini watu wanaongea mbona kapotea? Si kama amepotea, ameshindwa kwenda na momentum. Kwa hiyo lazima ujipange kwa vyote. Kufanya kazi na ule mtu, hakikisha ya kwamba watu wengi macho yatakuwa kwako wewe, all eyes on you. Lazima ujue kwamba una maintain vipi hiyo momentum, na ukishindwa ndio tunaanza kuona kwamba huyu mtu kapotea. Kingine pia kuna watu wengine nimegundua kwamba ni ndoto yao kufanya kazi na Diamond. Kiukweli wakishatimiza hiyo ndoto wanajiona kama kamaliza, kwamba sasa mimi nishaimba hadi na Simba, nitakuja kuimba nani tena mwingine hata ni nani? Anaamini kwamba hicho kibao kimeshampa ufalme, kwamba na mimi pia ni Simba mtoto kwa sababu nimeshaimba na Diamond.
Yeah.
Hicho kitu sio ndo kinaanza kufanya kwamba maneno yanazuka. Nini anachukua vitu fulani, au ukifanya kazi na fulani anachukua vitu fulani unapotea. Hakuchukulii kitu chako chochote. Ni wewe mwenyewe kushindwa kumaintain, na ukishindwa kumaintain unapotea kweli, kwa sababu macho ya watu yanakuwa kwako. Ni hicho kitu kidogo tu ambacho nilitaka nikizungumze kwa siku ya leo. Kwa hiyo kuna muda mwingine huyu jamaa pia apunguziwe mizigo. Kiukweli kabeba mizigo ya watu wengi hadi watu waliowasaidia, afu baadaye anakuja anabebeshwa mizigo kwamba uliwasaidia ili wapotee. Collaboration si kitu ambacho kitakufanya wewe ufike level ambazo wewe kafika, lakini jitihada zako binafsi zitakufikisha hapo.
Of course.
Kwa hiyo usiache jitihada kwa sababu umeshaamini nimeshafanya kazi na huyu bwana mimi, kwa hiyo vitu vitatereza tu automatic.
Of course.
Hakunaga kitu kama hicho ndugu yangu.
89.9 leo. Sawa.
Ndio.
Anasema wazee, maisha ya muziki na yalinganisha na ya ndoa, kwa sababu tunavyoingia katika hayo mawili, mwanzo tunakuwa makini, lakini tunapozoea mazingira yale tunaanza kujisahau tulianzaje.
He, ona ghafla.
Joeli Poneamali kutokea Swax anasema hivyo. Anasema sauti iko juu sana. Mr. Tabora Mnyiramba umetisha pia, msome kama Mkulungwa Saidi Disukwa, Chief Director, rais wa vijana mkoa wa Morogoro, bodaboda smart na mstaarabu kutoka kituo cha Nanasi pale, anatusikiliza sana.
Ndio.
Anasema wimbo wote wa Slay ameusikiliza, atakuwa ameenjoy pia. Marijani Twaha yuko zake Kanyigo Nkwenda, anasema ujamaa mwingi sana hapo mjengoni, umetisha. Anasema Danoela na kaka zangu hapo studio, naomba mnisamee wapendwa, nilikosea.
Ndio.
Imeshindwa ndugu zangu, nifanyaje? Kosea nini tena?
Kafanyaje tena? Vipi tena?
Sijui alikosea nini. Anasema
Au tukuombe msamaha kwa Noe, anaitwa nani?
mimi simjui. Anasema watavumilia vyote ila sio jambo hilo. Sawa. Anasema anatupata vizuri sana hapa studio.
Oho.
Anatokea Kagongo manispaa ya Kahama. Anaitwa Petro Kusekwa Edison maarufu kama muuza senene zake pande za Katoro Kialulamba.
Ndio. Ndio.
Anasema kaka tuko pamoja mpaka tamati.
Babu kubwa.
Nangamia niko zake Tengulengu Newala, ngoma ya Lord Music Mahabuba itakonoma sana kama ataisikiliza humu ndani. Haya, poa. Utazisikiliza baadaye hizo ngoma ambazo zitapigwa humu ndani, lakini nakukumbusha kuhusiana na swala mshua, kwa sababu ndo liko hapa kwa buku kwenye simu yako ya mkononi, Vodacom, Yas, Airtel pamoja na Halotel. Kaweke namba kampuni ni 321111 na kumbukumbu namba utaweka 333 au neno bongo. Alafu kiasi utaweka buku, nambari yako ya siri, kamilisha mwamala kutoka Upupu.
Yo. Alright. So wasanii wanaendelea kuachia mawe.
Ndio.
Of course.
Mawe juu ya mawe.
Ndio.
As usual.
Yeah.
Yeah.